Wakizungumza na ZCTV Habari, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema tatizo hilo limepelekea wananchi hao kukosa maji safi kwa ajili ya matumizi ya majumbani.
Tatizo letu maji, bomba kama mnavyoliona ile linavuja vibaya sana, yakitoka hayo maji mpaka likakata mwaka nzima maji hatuyapati hapa. Tukawa tunaogopa ZAWA watakuja, nikamwambia mimi ZAWA siwaogope, wakija nitawaambia maji hatuyapati, sasa nitalipa nini? Nilipe hewa tu.
Kusema kweli, viongozi wetu wakiwa na shida wanatujua usiku mchana, wanapita humu, lakini wakishafanyikiwa wao hawatujui. Na tatizo letu ni mabomba haya hapa mabovu, toka walipo kutuwekea mpaka la na leo hatujawaona tena wale watu.
Naye sheha wa shehia ya Hanyegwa Mchana, Enric Paul, amesema tatizo hilo la ukosefu wa maji safi na salama tayari limeshapelekwa katika mamlaka husika na kuomba wapatiwe tenki la maji litakalosambaza maji safi katika maeneo yao.
Lakini bado hatujaona linalofanyika mpaka kufikia sasa hivi. Na kwa kama tujalie maji, kama shida ya maji, maji hatuna shida kubwa sana sisi. Tulikuwa tunakiomba serikali tusaidie tenki, kwa sababu hapa Hanyegwa visima tunavyo vya kutosheleza sana, lakini tusaidiwe tenki, tujengiwe tenki, tuachane na maji ya jendele, kwa sababu maji ya jendele yamekuwa kama maji ya mgao kwa sisi, hatutoshelezi kwa sasa hivi.
Naye mkuu wa kitengo cha uhusiano ZAWA Amina Abdallah Daud amewataka wananchi wa kijiji hicho kushirikiana ili kufanikisha upatikanaji wa maji safi katika maeneo yao.
Na sisi mamlaka ya maji tumefungua ofisi za wilaya ili kurahisisha utoaji wa taarifa, lakini pia na huduma za kiufundi. Sasa kwenye hili inaonekana wamefunga mpira, wamejaribu kurekebisha kwa mipira lakini wameshindwa, na imefikia ile line imevuja sana. Sasa ndo wanatoa malalamiko, lakini taarifa kama taarifa sisi mamlaka hawajatuletea, lakini tumelipokea na tutalifanyia kazi hata kesho inshallah. Unajua eneo la pale lina mawe, kwa hiyo katika kuweka hiyo line inaonekana ilikuwa juu, haikuwa katika kiwango ambacho kinatakiwa.
Pasco Godfrey, ZCTV Habari.